Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya kupendeza machoni kwa Mungu Eliya. Ni siku ambayo nilikuwa naingojea na kuisubiri kwa hamu, siku ya malaika. Tunaendelea na somo letu la malaika sehemu ya 7. Inamisha kichwa chako niombe. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho, kwa maana wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama mtu huyu, e Mfalme mkuu Yesu Kristo, anayenitazama, anayenisikia, ameacha kazi zake, e Bwana, kwa ajili ya kusikia neno lako na kwa ajili ya kujifunza. Maana wewe Mungu unalituma neno lako na neno lako linapata kututoa katika maangamizo ya kiroho na kimwili. Zaidi Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Baba, mimi nimeomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la 7. Tupo na malaika wa 7. Yeye ni malaika wa ufufuo. Malaika wa ufufuo anaitwa Ramieli. Malaika Ramieli. Utaona Yesu kwenye kile kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25, Yesu anasema mimi ndimi ufufuo, kweli na uzima. Lakini kumbuka Yesu Kristo yeye ni mkuu, hawezi kuzifanya yeye kazi. Yeye anaagiza kwa sababu alishagafanya kazi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa fundi stadi. Yeye akisema nenda unaenda, fanya unafanya, njoo unakuja. Kwa hiyo kuna malaika kazi yake yeye ni kufufua. Utaona huyo malaika alimtokea Hezekia. Ukisoma kile kitabu cha Ezekieli 37 mstari kuanzia 12, anaambia habari, basi tabiri uiambie makaburi. Huyu malaika Ramieli yeye ndio malaika wa ufufuo. Hii siku ya leo nahitaji maisha yako yakafufuliwe, ndoto zako zikafufuliwe, maono yako yakafufuliwe, biashara yako ikafufuliwe, kazi ya mikono yako ikafufuliwe, ofisi yako ikafufuliwe, bidhaa zako zote zikafufuliwe. Ni mara nyingi umekuwa ukifanya vitu, unaona vitu haviendi wala havisogei kwa sababu vimekufa. Kwa nini? Kwa sababu kila unalolifanya aliongezeki, bali nazidi, yaani siku inavyozidi kwenda ndivyo wewe unavyozidi kurudi nyuma. Nitaanza kusoma kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 12 mpaka wa 14. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Hapo huu mstari wa 12 unasema, basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Yaani kaburi ni la kwako, lakini Mungu anasema atalifunua hilo kaburi. Manake vitu vingi ulivyo navyo haviongezeki wala vizai, kwa sababu cha kwanza vinaishi makaburini, cha pili wewe mwenyewe upo makaburini. Ndio maana kila ulichokifanya kimekufa. Unaweza ukajiuliza, kwa nini mtu wa Mungu anasema nipo makaburini? Unajua zamani mtoto mchanga alikuwa akifa, watu walikuwa wapeleki malaloni, walikuwa wanazikia ndani sebuleni. Sasa hiyo sebule ndio umeuziwa wewe. Kwa hiyo unaishi wapi? Makaburini. Malaika wa Bwana akafufue maisha yako siku ya leo. Watu wengi wameuziwa ardhi, lakini hizo ardhi zilikuwa ni makaburi. Watu walitelekeza viwanja, watu wakaja wakasambaza tu pale yale makaburi, ukaambiwa kuna kiwanja kinauzwa, kumbe chini kuna makaburi. Ndio maana ukilala unaota upo makaburini, ukilala unaota upo katika ulimwengu wa wafu. Kwa nini? Kwa sababu upo makaburini, unaishi makaburini. Tangu ulipohamia kwenye hicho kiwanja, mambo yako hayaendi. Kila kitu kimevurugika, kila kitu kimeharibika. Lakini siku ya leo ahimidiwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye amemtuma malaika wake ili aje afufue maono yetu tena, aje afufue malengo yetu tena, aje afufue ndoto zetu tena, aje afufue biashara zetu tena, aje afufue kazi zetu tena, aje afufue afya zetu tena. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakavyoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Mungu anajua unaishi makaburini.
Ndio maana akamtengeneza malaika. Huyo malaika yupo kwa ajili ya kukufufua. Wewe siku ya leo unahitaji akufufulie nini? Wewe ulikuwa ni mtu mwenye imani kubwa, ulikuwa utikiswi na chochote, lakini leo umeacha kuimba, umeacha kutoa, umeacha kushuhudia, umeacha kuomba. Kwa sababu gani? Moyo wako umezimia nafsi, moyo wako umezimia, moyo wako umezimia safarini, umechoka. Unaona haina haja hata ya kuomba, haina haja hata ya kusoma Biblia, haina haja hata kwenda kusali. Lakini kwa nini? Kwa sababu yuko adui ambaye ameiua roho yako, ameua kile kiu. Lakini nasema siku ya leo, malaika wa Bwana, malaika wa ufufuo Ramieli asimame akakufufue kwa upya kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema mtu asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai, yaani amekufa huku anaishi. Hilo Efeso 5 mstari wa 14. Amka amka usinziae, fufuka katika wafu na Kristo atakuangazia. Sasa unajiuliza kwa nini Biblia inakwambia amka uone sinzia, fufuka katika wafu na Kristo ndo akuangazie? Lini ulilala? Lini ulikufa? Nami nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Mungu anahitaji uishi, ndio maana akamleta malaika wa ufufuo kwenye maisha yetu. Malaika Ramieli. Ana majina, ana jina gumu lakini ila lishike, litunze, ishi nalo moyoni mwako. Anaitwa malaika Ramieli, malaika wa ufufuo. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya! Mungu amesema na yeye ndiye atakayetimiza. Nitasoma kitabu cha Isaya. Nasoma kitabu cha Isaya, Isaya 26 mstari nitaanzia wa 18. Tufuatane vizuri. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hii inamaanisha kwamba kila unalolifanya linakufa, aliongezeki. Upepo ni kitu ambacho kinapita. Unajua unapotoka wala yaani hujui unapotoka wala hujui unapokwenda. Unashangaa tu upepo unavuma hivi, upepo unavuma huku, unavuma huku. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya uokovu wowote duniani, wala hatukuangusha wakao duniani. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Biblia inasema kwamba wafu wako wataishi, yaani wafu wa Mungu wataishi, ila maiti za kwangu zitafufuka. Wewe unajua ni mambo ya mangapi ya kwako yanahitaji kuishi? Mambo yako mengi sana yamekufa, huwezi kuendelea mbele, huwezi kufika mbali. Umeanza ujenzi, umeishia njiani. Ulisema ukichukua mkopo utaendelea, utapanua biashara, lakini baada ya kuchukua mkopo magonjwa yameingia. Ule mkopo umekwenda kutibisha tena. Yaani pesa zimeisha na mgonjwa amepona, umeingia deni. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande, nayo ardhi itawatoa wafu. Mambo yako yote ambayo yalikuwa yamekufa yamezikwa. Malaika wa Bwana hii siku ya leo akayafufue, akawafufue ndugu zako wale ambao walikuwa wanakusaidia kwa jina la Yesu. Akafufue watu wale ambao walikuwa wanakusaidia kwa jina la Yesu. Walikuwa na moyo wa kukupa, walikuwa na moyo wa kutoa, walikuwa na moyo wa kukubariki, lakini leo hawana moyo wa kukupa, wamekuwa wachoyo, wanaona kama wakikupa wewe wanapoteza. Hii siku ya leo malaika akasimame, malaika akakutetee, malaika akakupiganie, malaika akakufufue. Nasema siku ya leo uso wako tena ukapate kibali kwa jina la Yesu. Njooni watu wangu, ingieni, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge na milango ya nyumba yako kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita.
Huyu ni malaika akija hadi wewe anakufufua, afu ile kaburi anawazika maadui zako. Akafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Akafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni malaika wa ufufuo. Hii siku ya leo akafufua huduma hii kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Milango natangaza kuanzia leo ikafufuliwe, milango ya kutoka, milango ya kwenda mbali kwa jina la Yesu Kristo, milango ya kuhubiri ikafunguliwa kwa jina la Yesu, ikafufuliwa kwa jina la Yesu. Damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo ikatende kazi kwenye maisha yetu na kwenye maisha yako. Mungu aliziumba mbingu na nchi, asikuache wala asikupungukie. Yeye akasimame, kwa maana ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza. Alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Akaseme juu ya adui zako kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, ategee mtego utamnasa mwenyewe. Wao wamekusudia wewe ufe, nasema watakufa wao. Wao wamekusudia wao ufukuzwe kazi, watafukuzwa wao. Wao wamekusudia ndoa yako iharibike, ndoa zao zitaharibika wao, maana imeandikwa maovu yao juu ya vichwa vyao. Malaika wa Bwana akaje hapo akakufufue tena, akafufue upendo wa ndoa yako, akafufue upendo wa kazi yako, wateja wakapende bidhaa yako tena. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake. Mungu wa Eliya akaje, akaje hapo ulipo, akakufufue tena. Biashara yako ni kweli imekufa, ndoa yako ni kweli imekufa, maono yako ni kweli yamekufa, malengo yako ni kweli yamekufa. Umekuwa ni mtu wa kuinama, umekata tamaa. Mbele yako unaona bahari, nyuma yako Farao anakufuatia, wala huioni njia, lakini pembeni yako unamwona Musa. Unaanza tena kumlaumu, laiti we Musa, wewe usingenileta huku. Usi wakati wa kulaumu, huu ni wakati wa kurudi madhabahuni, huu ni wakati wa kupiga tena magoti, huu ni wakati wa kurudi magotini, huu ni wakati wa kurudi kwa kufunga na kuomba, ni wakati wa kumhimidi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mara nyingine majaribu yanatufundisha namna ya kurudi kwa Mungu, mara nyingine majaribu yanatukufufua. Mungu hajashindwa kukufufua, Mungu hajashindwa kukufufua. Yeye alimfufua Lazaro aliyekuwa ananuka, aliyekuwa ameoza, anatoa harufu, amekaa kaburini siku 4, lakini ile siku ya 4 Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, alimfufua akamwambia Lazaro, njoo huku nje, njoo huku nje, njoo huku nje. Nasema siku leo maisha yako yakafufuliwe. Haijalishi yameharibika, haijalishi hayaeleweki, haijalishi hayafai chochote. Hii siku leo Mungu wa Eliya akasimame kwa ajili yako, akasimame kwa ajili ya jina lake, akasimame kwa ajili ya damu yake, akasimame kwa ajili ya utukufu wake, akatende, akafanye jambo jipya tena. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, akazioneshe nguvu zake kwenye maisha yako. Hawezi kukuacha. Anasema kila ajaye kwake atamtupa nje. Tasoma kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 19 na 20. 68 Zaburi 19 na 20. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku utuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Mungu akakutoa kwenye mauti, hizo mauti za kiroho, hizo mauti za kimwili, Mungu akakutoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwema, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye mamlaka, anaweza, anatosha, anastahili, kwa kuwa yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ambaye alikuja duniani kwa mfano mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo, yeye aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, leo akakutafute, Haijalishi maisha yako yamefichwa makaburini, haijalishi maisha yako yamefichwa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye ngome, kwenye miamba, kwenye mapori. Mungu akatafute maisha yako hii siku ya leo, akafufue tena. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa huruma, akasimame kwa ajili yako, asikuache wala asikupungukie, asikutie katika nia za adui wala asiwafurahishe watesi wako, bali mkono wake wenye nguvu uliyemtoa Petro gerezani, aliyemwokoa Petro alipotaka kuzama, hii siku ya leo akakuokoe wewe na watu wa nyumbani mwako. Naachilia uponyaji juu ya mwili wako, ninaachilia uponyaji juu ya moyo wako, ninaachilia uponyaji juu ya biashara yako, juu ya kazi ya mikono yako, juu ya roho yako. Oh Baba mbingu na nchi, mtu ninamsogeza kwako. Tazama ndio ufufuo kweli na uzima, kwa mkono wa malaika wako e Bwana uliyemtoa Petro gerezani, kwa mkono wa malaika wako e Bwana, kwa mkono wa malaika wako e Bwana, kwa mkono wa malaika wako Ramieli, mtu huyu ukamtoe katika kaburi, ukamtoe katika kifo, ukamtoe katika mauti. Baba tazama, wewe ni mwenye nguvu. Tazama Yesu Kristo, wewe ni mwenye uweza. Peke yetu hatuwezi, mioyo yetu imeinama. Mungu wa mbingu na nchi, tushike we Bwana, utuvushe we Bwana, ututetee we Bwana, maana umesema kutumaini we Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala hatatikisika. E Mungu wa Eliya, simama e Bwana kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama, kwa ajili ya mtu huyu anayenifuatilia na kunisikiliza. E Mungu, tazama mtu huyu e Bwana ametoa sadaka yake, ametoa sadaka yake ya bando. Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyu, simama ukamtetee, simama Mungu wa Eliya ukamwinue tena. Baba wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ni jana leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Baba, ninaachilia uzima kwenye maisha ya mtu huyo, ninaachilia ufufuo kwenye maisha ya mtu huyo. Baba wa milele, ulikubali aibu, ulitemwa mate, ulijua kabisa uko wakati wa kufufuliwa. Baba, mtu huyu amekuwa muda mrefu akingoja, muda mrefu akisubiri, alijua kabisa ipo siku moja Bwana atatokea kama shujaa, atapasua miamba, atafunua makaburi, miili ya watakatifu itatoka. Baba, tazama uchumi wa mtu huyu ulikuwa umezikwa. Baba ufufue, Baba ufufue, fufua uchumi wa mtu huyu, fufua uchumi wa mtu huyu, fufua tena e Bwana. Wewe ni Mungu wa kufufua. Baba, fufua imani yake tena, fufua upendo wake tena, fufua afya yake tena, fufua malengo yake tena, fufua maono yake tena, fufua biashara yake tena, fufua uchumi wake tena, fufua kila kitu chake. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unastahili Yesu Kristo kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Wewe ni Mungu wa kuogofya. Ni nani aliye kama Yesu Kristo uliyesema kwamba kila je kwako hautamtupa nje? Nasi Bwana tunasogea hii siku ya leo, Mungu wa Eliya, tunasogea kama jinsi tulivyo e Bwana. Mimi na mtu huyu anayenitazama, mimi na mtu huyu anayenisikia, tunasogea kwako e Bwana, uliyesema kwamba kila je kwako hautamtupa nje e Bwana. Nasi tunakuja kwako kama jinsi tulivyo, mioyo yetu iwazi e Bwana, peke yetu hatuwezi, tunajisalimisha kwako, maana ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ni nani aliye kama Yesu Kristo, wewe ambaye unafufua wafu? Baba, siku ya leo ukatufufue watoto wako, usituache wala usitupungukie. Tega sikio lako na usikie maombi yetu, fumbua macho yako na utazame teso letu. E Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyo, simama kwa ajili ya huduma yako e Bwana, simama kwa ajili ya mtu wa Mungu Eliya, simama kwa ajili ya familia yake, simama kwa ajili ya watu wa nyumbani mwake e Bwana, usimwache e Bwana, simama kwa ajili ya watoto wake wa kiroho na wa kimwili. Mungu wa Eliya, simama, wewe ni mwenye nguvu, simama kwa ajili ya wale watu wote wanaoitakia huduma hii mema, wanaoitakia huduma hii baraka, wanaoitakia huduma hii ongezeke na kuzidi. Mungu wa Eliya, simama, wewe ni mtesi, ukawe mtesi wa adui zetu, ukawatesa waliotutesa, ukawaadhibu waliotuadhibu. Mungu wa Eliya, ukasimame, ukatete nao teta nasi, ukapigana wanaopigana nasi, ukashike ngao na kigao, ukasimama ukatusaidie. Baba, tunajisalimisha kwako, mikono yetu tunainua. Mungu wa Eliya, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ni nani aliye kama wewe Yesu Kristo? Mtazame mtu huyu, peke yake hawezi, peke yake amechoka. Baba, amejisalimisha kwako, ninaomba wewe Mungu ukamshike, fufua tena imani yake Bwana juu ya huduma yako, fufua imani yake Bwana juu ya utoaji, juu ya ushuhudiaji, juu ya kusoma neno, juu ya kwenda kazini, juu ya kwenda kwenye biashara. Mungu wa Eliya, ni nani aliye kama wewe Toa moja unapata 100. Ulimzidisha Isaka, alipanda kimoja ukafufua 100. Mungu wa Eliya, tazama mtu huyu ana chochote cha kujivunia, ana chochote cha kujivunia. Baba, zaidi yako wewe peke yako, tumaini letu ni kwako tu peke yako. Mungu wa Eliya, tunasogea kwako. Mungu tusaidie, ukatege sikio lako e Bwana, kwa jicho la huruma ukatazame, ukatukumbuke e Bwana. Tazama sisi ni kazi ya mikono yako Baba, tufinyange tena e Bwana, tukamilishe e Mungu. Tazama mtu huyo anahitaji kukamilishwa kwa kupata mtaji, anahitaji kukamilishwa kwa kupata nyumba. Kwa maana Mungu usipojenga mji wajengao fanya kazi bure. Wewe Mungu usipoulinda mji walindao kesha bure. Mungu tazama mtu huyu anahitaji kukamilishwa kwa kufanyiwa mwenzi wake. Baba wa milele, mfanyie mwenzi wake e Bwana. Anahitaji mume ukampe mume, anahitaji mke ukampe mke, anahitaji mahali ukampe mahali. Mungu tazama, bila wewe hawezi jambo lolote. Mungu wa Eliya, msaidie mtu huyu. Yesu Kristo, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, kwako e Bwana liko tumaini, kwako e Bwana liko pumziko, kwako e Bwana upo msaada. Ni nani aliye kama Yesu Kristo, uliye sura yake Mungu, uliye chapa halisi ya nafsi ya Mungu? Baba, ninamsogeza mtu huyo kwa jicho la huruma e Bwana, ukamtazame, usimpungukie wala usimuache peke yake, hawezi. Nyosha mkono wako sasa Baba, tazama bahari inataka kummeza, tazama dunia inataka kummeza, tazama umaskini unataka kummeza, tazama magonjwa yanataka kummeza. Yesu Kristo uliofufua kweli na uzima, ni nani aliye kama wewe? Kwa mkono wako wa malaika wako wa ufufuo Baba, ukamfufue mtu huyu tena. Tuma malaika wako Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mtu huyu, ukafufue huduma yake, ukafufue maono yake, ukafufue nchi yake, ukafufue e Bwana, ukafufue e Mfalme, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.